Yo, mambo vipi? Karibu kwenye Simulizi Arena, sehemu pekee ambapo unapata updates mbalimbali za kiburudani with your girl Jada. Sasa leo tunampa kongore ama pongezi ama hongera nyingi sana Blue Chawa B Levo. Hapa namzungumzia Baba Levo ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kwamba yeye na mke wake Mama Ruby wamefanikiwa kupata mtoto wa kiume siku hii ya leo. Amepost picha ya mtoto wake ikiwa inamuonyesha nusu uso, sehemu ya pua lakini pia na lips, akaandika DNA complete, nina furaha sana. Sina la kusema zaidi ya asante Mungu. Akamalizia kwa kusema leo mke wangu Mama Ruby kaniletea mtoto wa kiume. Akaweka zile emoji za kushukuru, alafu akamalizia ataitwa Platinum. Call me Baba P. Platinum tunaelewa ni jina la pili la kisanii la Diamond Platnum. Inaanza Diamond alafu inafuata Platinum. Hii ameamua kumuita mtoto wake Platinum kwa sababu ya mchango ambao Diamond Platnum anao kwenye sanaa yake, lakini pia kwenye uimbaji wake na kwenye career yake pia ya utangazaji, unaelewa. Baba Levo pia alishawahi kusema ya kwamba yeye anamtem Diamond Platnum kama baba yake, maana alikuwa ashapotea kwenye game. So ameamua kumpa hiyo heshima Diamond na kuamua kumuita mtoto wake Platinum, jina la pili la Diamond la kisanii. Kitoka Diamond inafuata Platinum. So Diamond Platnum akareply pale chini ya hiyo picha akaandika, jina la hela hilo baba, umelenga. Yani hapo omba uhai, halafu subiri mihela tu mtoto akikua. Kila kazi atakayogusa mihela mwa. Akaweka emoji ya kucheka na emoji ya kunyanyua mikono juu. Baba Levo akareply na kumtag pale Diamond Platnumz, alafu akaweka emoji za kucheka akasema au ningekaita kukuga kabisa, alafu akacheka. Nasubiri 40 nikuletee mjukuu wako, hashtag Platinum ofisini, akimaanisha anasubiri 40 ya mtoto wake ili aweze kumpelekea bosi wake akamuone. Lakini pia msanii mwingine ambaye amecomment comment yake hapa ni Official Zuchu. Amemwandikia hongera Baba P. Baba Levo akajibu asante mama yangu, kajukuu ndio hako kabeana Platnumz. Unaelewa eh? So hongera sana na pongezi sana kwa Baba Levo kwa kumpata mtoto wa kiume, lakini pia kumheshimisha bosi wako ama kumheshimisha mtu ambaye amekuwa ni supporter wako mkubwa sana. Baba Levo hajawahi kuacha kusema ya kwamba Diamond ndo supporter wake mkubwa sana. Kuna kipindi pia alishawahi kusema ya kwamba anamtem Diamond Platnum kama baba yake, anamtem kama mtu fulani, yani anampa heshima kubwa sana. Unaelewa eh? Na pia kuna kipindi alishawahi kusema ya kwamba kama kuna adhabu ambayo anatakiwa apewe Diamond basi apewe yeye, kwa sababu alikuwa ashapotea lakini Diamond akamrudisha. So anyway, that's it. Tukutane tena siku nyingine kwa ajili ya updates mbalimbali za kiburudani. Thank you.